Moving on, a section of Kenya Kwanza leaders from Western Kenya have held that any talks should be people-centered and not individualistic. Led by Cleophas Malala, the UDA Secretary General, they say no one can hold the president hostage for talks. They're currently in Vihiga, where they are currently distributing fertilizer. We now want to cross over live to Vihiga, where I understand the Sabatia Member of Parliament, Clement Sloya, is speaking. Let's listen in.
Wengine ni wageni ndio wanaingia. Na mimi pia nichukue fursa hii kumkaribisha DCC wetu wa Sabatia, kwa sababu hajakaa hapa siku mbili. Tunamkaribisha. Sabatia ni mahali ambapo utajisikia uko pamoja na wananchi na watakupenda zaidi, na mimi kama MP wako tutashirikiana na wewe kufanya kazi hii pamoja. Jana usiku kumetokea na visa mbili ya ugaidi. Kuna watu ambao wamekatwa kwa manyumba zao hapa Igunga, katikati ya Igunga na Vialo. Kuna mtu amefungwa kwa kitanda yake na amenyang'anywa kifunguu ya gari, pesa na gari yake. Wakati tunaongea saa hii gari yake imeenda. Na sana sana hawa ni watu ambao wanatoka nje, kwa sababu Sabatia hatuna visa vya watu wa magaidi. Mimi nataka nitoe ilani kwa vyombo zetu za usalama. Tafadhali tunataka mfuatilie mambo haya, kwa sababu hii ni kitu ambayo sasa imeanza kuendelea. Watu wakae shambani wapande mahindi. Wakati sisi tunaingia shambani, tunapanda mahindi, tunatumia mbolea, itashukisha visa vya ugaidi hapa ndani ya Vihiga. Lakini Sabatia hii yetu lazima kuna jambo lazima litendeke. Mimi nataka kupongeza chiefs na assistant chiefs, wamekuwa wakitengeneza barazas za kuhimiza wananchi ambao wanaishi ndani ya Vihiga na Sabatia ili kukua mstari wa mbele, kukua katika mashamba zao, kuhakikisha ya kwamba tunatengeneza kitu ambaye inaitwa food security. Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache, mimi nataka kupongeza serikali yetu kwa sababu ni serikali ambayo inaweka ahadi, na mimi nataka kuhimiza viongozi wetu tushikane. Vile tumeshikana kuleta mbolea hii, tushikane kwa mambo ya maendeleo ili tuhakikishe ya kwamba Vihiga pia iko kwa map ya Kenya kama county ambayo iko na viongozi wa kueleweka, wale viongozi wa kuongea na kuzungumza na kutenda. Kwa hayo mengi na machache, mimi nataka kuwashukuru nyinyi wote kwa kujitokeza siku ya leo. Nyinyi ni watu muhimu sana, si ndio? Na mimi nataka kusimama na nyinyi, na vile tumeona mkutano huu ukianza, jambo hili lisiwahi tokea mahali pengine. Kuna watu wamejifanya, wakati watu wanaleta maendeleo na mbolea, kazi yao ni kupewa handouts, kupigia viongozi kelele. Ukipewa shilingi 200 utakula kwa miezi 7. Lakini ukipewa mbolea utafanya ukulima wako na utakuwa na chakula cha kukukimu kwa muda wa miaka hata 2, si ndio? Kwa hivyo wale watu wa kelele, kuanzia leo wembe ni huo huo. MCA akiwa na mkutano wake, kama hautaki usiende. Governor akiwa na mkutano wake, kama hautaki usiende. Lakini hiyo pesa unapewa kukuja kupigia viongozi kelele, utakula nayo kama uko ndani. Kwa hivyo walinda wetu wa usalama tumewapatia authority. Ukiona mtu akisambaratisha mkutano ya mtu, akule kiburi yake. Kwa hayo mengi na machache, DCC ambaye ana represent county commissioner wetu, nataka kumwachia fursa hii ashikilie mkutano hadi gavana arudi apewe nafasi yake.
Leo wanaleta women rep. Women rep akimaliza na unachukua Si ndio? Tena unarudisha gavana. Usirudishe mahali pengine, uko sawa eh.
Very good. Nimepata mwelekeo, si ndio? Gavana kama bado anakunywa maji kidogo, DCC wetu atuambie maneno mbili ama tatu, kwa sababu yeye ana represent county commissioner, atuambie mambo mbili ya usalama kabla nirejee hapa kumleta women rep. Sawa sawa.
Live pictures from Vihiga right there will definitely